Kwa wasiojua wanaona ni ashiki ya ngono. Mungu hawezi chochea ashiki ya ngono kwa mwanamke kwa mume wake. Hamna. Hilo neno limetumika mara tatu tu katika Biblia. Kwa mara ya kwanza ni hiyo Mwanzo 3:16. Mara ya pili ni Mwanzo 4 mstari wa 7. Na mara ya tatu ni Wimbo Ulio Bora 7:10. Na hilo neno linaitwa teshuka. Halina mahusiano ya kukutana kimwili, halina. Lina maana ya turning towards. Na naomba usikize vizuri kwa nini naizungumza hiyo kitu hapa. Tamaa yako itaenda kwa mmeo. Na wakati Kaini amemuua Habili, Mungu alimuuliza, no, kabla hajamuua, wakati Habili yeye Mungu ameruhusu moto umeshuka, umeteketeza, alafu kwenye madhabahu yake moto hujashuka. Biblia inasema akakunjamana uso wake. Na Mungu akamuuliza, mbona uso wako umekunjamana? Usipotenda vyema hutapata kibali. Akasema mstari wa 7, usipotenda vyema dhambi iko. 1, 2, inakuotea mlangoni. 3, akasema moja iko, 2, inakutamani, inakuotea mlangoni, lakini wapasa uishinde. Kwa panaposoma pale inakutamani ni neno teshuka. Sasa huwezi kusema dhambi inataka kukutana kimwili na Kaini. Tafsiri ya Kiswahili ni tamaa, ndio ameweka hapo. Lakini neno ni teshuka. Na limetumika mara tatu tu katika Agano la Kale. Mwanzo 3:16, Mwanzo 4:7 na Wimbo Ulio Bora 7 mstari wa 10. Kwa hiyo neno tamaa yako itakuwa kwa mmeo. Anachosema ni hivi, shauku yako itaongezeka kwa mmeo. Lakini shauku pia ikibaki hivyo unapata shida. Kwa sababu neno lake ninaongezea kurejea kwako kwa mme wako. Ninaongezea urejee kwa mme. Na hili ujue maana yake ni nini. Ngoja sasa nisome kidogo hapo. Nataka ninukuu Ellen G. White. Uone kwa nini Mungu anaongeza shauku kwa mke iende kwa mme wake. Na ninahitaji niweze kueleza jambo hili, usikilize vizuri kabisa. Kwenye kile kitabu cha Nyumba ya Mwadventista, The Adventist Home, AH, nimechukua kutoka nani ya Kiingereza, ni ukurasa 115 na ile ni paragrafu ya pili. Anasema Hawa alikuwa mwenye furaha kamilifu kando ya mume wake katika bustani ya Eden. Nisikilize vizuri. Alipokuwa kando ya nani? Ya mume wake, ndipo alikuwa na furaha nini? Eve had been perfectly happy by her husband's side in her Eden home, katika nyumbani kwao Eden. But lakini like restless modern Eves, kama ilivyo kwa wakina Hawa wa sasa wasiotulia. Wa Hawa wa dini yao wa sasa wasiofanyaje? Sikiza vizuri alichokifanya Hawa, na uone kila mwanamke anayefanya hivyo sio wa kwanza kufanya, anafuata mama yule bibi yake wa kwanza. But like restless modern Eves, she was flattered with the hope of entering a higher sphere. Anajipumbaza, anaona kuna aina fulani ya maisha ya juu. Yet anaona Mungu kiwango alichopewa sio saizi yake. Na mnisikize vizuri, wanawake wanaokaa ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Magomeni katika jiji la Dar es Salaam. Na nitaieleza vizuri wazi kabisa. Kabisa kabisa.
Usikilize tu vizuri. Flattered with the hope of entering a higher sphere than that which God has assigned her, kuliko ile ambayo Mungu amempangia. In attempting to rise above, kwa kujaribu kuinuka juu, above her original position. Alikuwa anatafuta aende juu ya ile nafasi yake asili aliyopewa. She fell far below it. Alianguka mbali chini kuliko hata ile aliyokuwa amepewa. Wakati fulani unaweza kuelewa kwa nini. Kwa nini? Na natarajia uweze kuona vizuri ni kitu gani anakisema hivi. A similar result, matokeo haya yale, will be reached, yatafikiwa by all who are unwilling, kwa wote wasio hiari, to take up a cheerfully their life duties in accordance with God's plan. Wote wanaoshindwa kubeba wajibu wao kwa furaha waliopewa na Mungu na wanadhani hawaridhiki na walichopewa na Bwana, watafikia hapo hapo. Wewe ulitolewa kwenye ubavu, ukitamani kuvuka hapo utafail very far below. Wana wasikia? Sio ninyi, lakini nawasikiaga. Sijamaliza bado. Ni kitabu kile kinaitwa Patriarchs and Prophets, Wazee na Manabii. Na bahati nzuri cha Kiingereza pia kipo. Hiki nimechukua cha Kiingereza, cha Kiswahili pia kipo. Na Kiingereza ni ukurasa wa 53 na ni aya ya 5. Naomba usikize vizuri kwa nini amesema hivyo. The angels had cautioned Eve. Malaika walimtahadharisha Hawa to be aware of separating herself from her husband. Walimtahadharisha ajiadhari asitengane na mume wake. While occupied in their daily labor, anapofanya majukumu ya kila siku kwenye bustani ile, asiseparate kwa mume wake. Sikiliza vizuri. With him, akiwa na mumewe, she would be in less danger, atakuwa katika hatari kidogo. Nimesema msemo kaniuliza hapo, dhambi haijaingia. Unajua nani alimtahadharisha? Alimwambia Hawa, sikiliza, yaani wewe ukiwa na mume wako katika kutumika hapa kwenye bustani hii uko salama kuliko utakavyokuwa kando ya mume wako. Na kuna wanawake wengi wanaona wana ubabe. Sawa, jaribu akili yako, na hasa waliosoma na hasa wenye hela. Ni mtego. Kwa hiyo nirudi usikie. With him she would be in less danger from temptation than if she were alone. Huyu aliyemuumba Hawa anajua huyu mwanamke kwenye majaribu anaweza kustahimili akiwa na mumewe kuliko akikutwa peke yake. Na hili halihitaji uende vidato na halihitaji degree. Soma zote, usijifanye mjanja. Na alikiri kabisa, alidanganywa hakudanganywa? Mwanaume alidanganywa hakudanganywa? Unafikiri ukisoma sana utaweza kukabili? Ninataka haki yangu. Kiburi cha elimu, kiburi cha fedha. Wewe niwaambie ndugu zangu wapendwa, ni jeuri na ni mbinu ya ibilisi kabisa, kwa sababu anajua separation maana yake atapenya kupitia wanawake.
Na nitafika mpaka hapo uweze kuona hii tunaolalamika hii yote na nini. But absorbed in her pleasing task, akiwa amemezwa na majukumu aliyoyapenda, she unconsciously, bila kutambua, wandered from his side, akajikuta yuko kando ya mume wake. Yaani kutoka pale sio kwamba ilikuwa ni kwa makusudi. Yaani kazi ilikuwa nzuri, anaendelea mle bustani mle, anafurahia, anaenjoy, lakini bila kutambua ni consciously akawa tayari ameenda, yuko kando ya mume wake. Lakini Mungu hakuacha kumkumbusha. Nisikilize vizuri. Angalia. On perceiving that she was alone, alipotambua ya kwamba yuko peke yake, she felt an appreciation of danger, akahisi kuna hatari. Sikiliza vizuri, akahisi kabisa, but lakini dismissed her fears, akapotezea hofu hiyo. Kwa nini alipotezea hiyo hofu? Yaani Mungu alisema kabisa usiende mbali na mume wako, yeye akasema hata mimi naye ni mwamba. Kiwezeshwa. Niko pale anakosema naweka shauku kwa mume wako. Ndio maana inanipeleka huko kuweza kujua kwa nini Mungu anaweka hiyo teshuka. Kwa sababu shida hiyo tunayolia leo hapa na mahubiri yote hapa na mafundisho na makambi kila mwaka ni hii hatua. Na nitaisoma usikize vizuri kabisa. Kupuuza alisosema Mungu. Kwa hiyo akatambua, lakini akapotezea, akafunika, akaficha hofu hiyo kwa kusemaje? Sikiliza, akasema hivi, she dismissed her fears, deciding that she had sufficient wisdom, akaazimia kwamba nina hekima ya kutosha, and strength, na nguvu, to discern evil, kutambua uovu, and to withstand it, na kuushinda.